Ya, mapema sana.
Naona umefika mapema sana.
Jana nilifika saa 4:15, leo nimefika saa 5:40.
Kwa nini jana uliwahi, leo umechelewa?
Jana niliwahi kwa sababu kulikuwa na changamoto ya kimtandao N-card upande wa tiketi zenye thamani ambaye ndio zilikuwepo peke yake kwa ajili ya pesa, lakini ule mkeka umefichwa. Kwa hiyo nimepokea simu kwa wadau kuona mkeka umewekwa hadharani ambaye ni bure, alafu mkeka ambaye tayari watu wanalipa pesa umefichwa.
Zingine zote bure.
Kwa hiyo nimekuja kutoa ufafanuzi ili watu wapate unafuu wa kukata tiketi mapema ili waepukane na bugu za siku ya leo. Na kweli limetimia lile, na leo kwa sababu ibaki mechi moja, mkeka umewekwa pale.
Ujio wa mashabiki hii leo umekuwa ni hafifu. Wengi wanasema kwamba mechi yenu imebuma,
Inakosa inabomaje kwa mfano?
imekosa watu mpaka sasa hivi saa 6 hakuna watu.
Sisi hatuwezi kuweka bure. Unajua kama ingekuwa hii imepigwa la mgambo hii, maanake mapema watu wangekuwa washakimbilia. Sawa? Hapa kuna bure.
Bure.
Hii ni sherehe, hii ni burudani, hii ni starehe. Starehe lazima ujiandae. Huwezi kuniambia kwamba mtu anaenda kwenye harusi, sawa? Anakurupuka asubuhi tu yuko kwenye harusi, na kati ndio ushaambiwa kuanzia saa 8. Unawahi nini? Kwa hiyo muda mwafaka watu watafika Benjamin Mkapa na wataingia uwanjani bila shaka. Kuwaona watu ile wanatoka mikoani na nini, ile inakuwaga Simba Day, mechi ya dabi, sawa, au mechi ya robo finali, yani mechi ambayo yenye uzito mkubwa. Lakini mechi hizi za mchujo huwezi kuona kashikashi hizo kwa sababu uwanja huu ni 60,000. Ukichukua Temeke tu peke yake hata nusu hawafiki uwanja unajaa na bado wanapakuka. Ni vipande vichache tu kwa kuja kujaza uwanja. Kwa hiyo usio na shaka swala la watu kuja uwanjani.
Kwa muda bado, muda bado.
Muda ni bado. Endelea kunywa mtoli, muda bado, watu wanakuja na watajaza uwanja.
Kule Eswatini mlishinda 3.
Ya.
Mechi ya hii leo unaiona magoli mangapi?
Mimi naamini leo kutakuwa na goli zaidi ya zile kwa sababu kocha wetu goli 3 wa kushangilia hata goli moja.
Moja.
Wakati hata huyo Guardiola, Mourinho wanashangilia huko barani Ulaya. Lakini mwamba yule mechi yake ya kwanza kimataifa away anashinda 3, lakini akwambia ananungunika. Kasikitika kabisa.
Hakupenda.
Hakupenda kabisa, kaulizwa vipi, kaambia mpira sijauona. Sasa kama mpira hajauona, maana yake umepotea hapa, anataka mpira uone. Je, ukiuona mpira goli ngapi? Mpaka yule kocha aanze kushangilia. Maana yake target yake sio 4.
Goli 3 au 4.
Yaani yule kule kaonesha eleni tu, goli 3 hajashangilia. Yule anataka aoneshe tatu, mtu kala 7. Ndio anaonesha tatu. Kwa hiyo leo kinawezekana kikaa kuna kiama cha mabao.
Leo kitawaka kitu.
Leo kutakuwa na kiama cha mabao. Sio wao wameingizwa bure, afu wameingia bure wamekaa kimya. Sasa walitegemea ule nini sasa? Nyinyi mmeingizwa bure mkashangilie. Mnaingizwa bure mnaenda kufunga swala. Si mngebaki nyumbani kwenu msinzie kama mlikuwa bado mna usingizi. Mnakuja kusinzia Benjamin Mkapa. Yaani watu wamejaa lakini huwezi kujua kama uwanja una watu. Yaani kama watu wamechukua maturubai wamefunika. Kumbe uwanja una watu. Ile ni aibu.
Yasija kajirudia Mnandi yale ya Disongo.
Watu yepi? Ya Udisongo. Ushasema Udisongo, Udisongo ulikuwa mwaka gani? Sasa 2020. 2019 tukaenda quarter final, kibabe zaidi pamoja tulifungwa goli 5-5, lakini 2020 ilikuwa ligi haijaanza, misuli haijapasha moto. Mechi yetu ya kwanza ilikuwa Simba Day. Tulipomaliza Simba Day tukaenda kule Msumbiji tukapiga kule ngoma bila bila. Tukarudi nyumbani binafsi tukaona hawa tunawatoa, tukaweka nguvu ndogo, mwisho wa siku ngoma ikasoma 1-1, wakatuondoa kwa aggregate hapa hapa nyumbani. Lakini tukaja tukajirudia 2022 tukatolewa na nani? Na ndugu zetu Jwaneng Galaxy kutoka wapi?
Joana.
Kutoka hapo Makilikili hapo Botswana.
Botswana.
Mwisho wa siku tukafunga kwao 2-0, tukajilei mechi tumeimaliza, tukaja hapa kipindi kimoja tuna goli 1 tukawa goli 3. Kipindi cha pili ndani ya dakika 45 za pili watu wakalevo bao 3. Na sisi tukijumulisha kwa 3-3, lakini hapa nyumbani tumefungwa 3-1, watu wale wanaingia makundi Champions League, sisi tunadondokea shirikisho. Ile ilituuma sana na haitojirudia.
Haitajirudia.
Haitojirudia. Kwa sasa kwenye mashindano tumetolewa mara hii moja tu, ambaye tulitolewa 2020 hatukuwepo kabisa, lakini 2022 tulitolewa klabu bingwa, lakini kipengele cha kulisiti kilikuwepo, tukarudi shirikisho na tukaingia tena makundi na tukaenda robo finali, kwa sababu sisi hizi sio story kuingia makundi.
Moja.
Robo kwetu sio story, lakini ndugu zetu wameenda makundi huku wakiwa hoi. Yaani jini katoka wakiwa hoi, jini ametoka lakini mganga yuko hoi.
Wameenda makundi jana someshinda, lakini Mnandi
Wameshinda jana, ngoma ilikuwa 2-1. Yaani jana walikuwa wameshinda lakini hawaendi mjini.
2-1.
Ngoma jana ilikuwa 2-1. Wale walipopata goli moja nyuma mwiko, jamaa wamepata goli safi tena la kisigino. Lakini refa anakwambia offside.
Offside.
Akati kibendera mwenye majukumu yake yuko pale pale kwa sababu mpira ulikuwa wa kurusha. Hakuonyesha kibendera juu. Kibendera kiko chini maana lile goli. Lakini kwa sababu mwamuzi wa kati kashatengenezwa mazingira na mlinzi wa vilabu Afrika ili akamlinde baadaye, kakubali yale mazingira.
Mlinzi wa vilabu nani sasa?
Mlinzi wa vilabu mjui, alipewa cheo Afrika, mlinzi wa vilabu. Kwa kuona huyu ni mlinzi wa vilabu na mimi manake niko ndani yake ananilinda.
Ni mlinzi.
Nikisema hapa nikubali hili, inawezekana nikakosa ugali. Kwa hiyo kamua alikataa lile goli ili akale maisha. Na kala maisha.
Mnandi unamkosea heshima bwana. Mlinzi au rais?
Yule mlinzi wa vilabu Afrika, rais hahusiki kwenye matukio ya mpira.
Rais wa vilabu barani Afrika.
Bwana, draw imefanyika msimu wa mwaka jana ule. Ukiacha msimu ulioisha. Sawa, ulifanyika si Katari kule. Ulimuona kule. Lakini Simba wakilishi uliwaona, lakini yeye kama mwenyekiti kule hakuonekana. Sasa si mlinzi huyo. Mlinzi anaweza kuonekana ndani. Mlinzi anaonekana nje kwenye jengo, ndani utamuona.
Wewe ulimuona kule? Mlinzi alikuwa hapa kwenye ndoa ya Aziz Ki, anawapanga kina Mzinze, huyu hajaoa, huyu hajaoa.
Sikumuona.
Sasa wale huyo mwenyekiti. Yaani sehemu ya tukio maalum yeye hayupo.
Yule ni mlinzi.
Yule mlinzi wa vilabu barani Afrika na sasa hivi kaongezwa cheo. Sawa?
Ni mjumbe.
Kwa sababu ni mjumbe wa vilabu FIFA. Anaenda kulinda ofisi za FIFA huko. Kaongezwa, kumbe kuna analinda vizuri. Kaongezwa cheo huko, anaenda kulinda kampuni yake inafanya kazi vizuri ya ulinzi.
Mnandi, usimalize maneno Mnandi.
Mimi nakwambia jana wao wamewaingiza bure mashabiki wao. Lakini pia na wao kama wao, sawa, muamuzi kawaingiza makundi. Yaani jana kulikuwa na mawili.
Si mawili.
Wameingizwa bure. Wameingizwa bure, kawaingiza bure.
Mwamuzi baada ya kuwanyima goli.
Kawaingiza makundi. Goli halali lile blaza. Diala kuguswa. Hakuna offside. Mwenye mamlaka ya offside ni Kibendera, Kibendera hajanyosha.
Alafu anasema offside.
Unajua ulikuwa uwanjani inawezekana tukio wasilione vizuri.
Hujaliona vizuri.
Tulokaa kwenye runinga ambaye tumetoa hela zetu. Tukio tumeliona mpaka marudio. Hakuguswa hata sisimizi. Goli linafungwa kwa kisigino, bonge la bao. Lakini refa anasema hamna goli.
Lakini refa ni offside.
Eti offside, offside ya wapi?
Linesman kasema goli.
Lazima ni goli. Kibendera kiko chini maana goli anamsubiria twende kati. Mwenzake kasimama kagoma.
Kwa hiyo Yanga jinsi gani, nani Mnandi, Yanga jinsi gani imekuwa kubwa inapendelewa hadi nje.
Sio imekuwa kubwa. Yaani ule mlinzi wa vilabu yule kamuogopa. Inawezekana kaninyima ulinzi nikitoka hapa.
Ndio kubwa huo sasa.
Ukubwa wapi? Ukubwa kulazimisha ule ukubwa ule. Yaani goli halali unakataa. Unataka goli gani? Na mimi niwaombe kafu ikiwezekana. Hii VAR ianzie kwenye hatua hizi kwa sababu kuna watu pia wanaonewa humu.
VAR.
Watu wanaangalia majina yao tu. Hawa nyuma mwiko wabebwe. Hawa Silver watolewe. Lakini Silver jana alikuwa amefuzu makundi Champions League na yeye kwa mara ya kwanza kama alivyofuzu Singida, kama alivyofuzu Azam. Kwa hiyo na yeye angekarekodi kwenye ardhi ya Tanzania. Timu mbili ngeni zimefuzu ambaye zipo hapa, lakini na yeye kafuzu Silver kule.
Mnandi bwana, Mnandi bwana, Mnandi bwana.
Mimi nakwambia kule litatembea pira tu. Sasa pira vitanda, pira minuno, kule kuna pira vitanda kule.
Amna.
Kule hakuna pira vitanda. Mimi nakwambia kwenye makundi yao mwaka watashenyetwa kama mwaka 98 walivyokuwa nakula goli 6-6 na kina Ismailia huko. Mwaka huu wajiandae. Ambaye wakambulia pointi moja.
Wenyewe wanaomba kwamba
Katika watu wana shida kwenye taifa hili, ambaye mwaka huu mimi nawaonea huruma, Azam andae kichwa chake kabisa, Singida andae kichwa chake kabisa, nyuma mwiko timu ambayo imejifia imebaki na Pacome tu, waandae kichwa.
Waandae kichwa.
Waandae kichwa, watanyolewa sana. Kama msimu uliopita wamefunga goli 5, wamefungwa goli 6 na wakatolewa hatua hiyo ya makundi tena nyumbani. Msimu huu sio nyumbani, watapigwa home and away.
Watapigwa kama ngoma.
Na wasiwasi nyuma mwiko akambulia pointi 2, Azam akambulia pointi 1, Singida akambulia pointi 1.
Mnandi, Mnandi.
Tunza maneno yangu.
Natunza hayo.
Kwa sababu Singida yenyewe jana chupu chupu wapotee hapa. Chupu chupu.
Wameshinda 3 bwana.
Ndio maana nakwambia chupu chupu. Sawa?
3.
Nisikize kwa makini. Mimi mechi zote nimeziangalia vizuri. Chupu chupu. Azamu sitaki kuwazungumzia kwa sababu Azamu wamecheza na shangazi zao, watoto wa shangazi zao.
Chupu chupu. Wamecheza?
Na watoto wa shangazi zao kule Zanzibar.
KMKM.
Sasa boti zote za Bakhresa ziko wapi? Sisi ziko Zanzibar.
Zipo Zanzibar.
Hoteli za kifahari Bakhresa kajenga wapi?
Ziko Zanzibar.
Sasa si nyumbani kule.
Kwa hiyo
Kwa hiyo mimi siwazungumzii, ndio maana nikwambia hao wanaambulia moja. Singida jana hayana nao wamechomoka wamepata chuma 3. Nao watambulia moja usipojiangalia. Hao nyuma mwiko nao waongezea moja kwa sababu tayari makundi mara 3 wameingia. Nao naongezea pointi 1 2. Wanaweza kupata hizi 2.
2.
Kama mwaka jana wamefungwa michezo miwili. Sawa, wakatoa sare mchezo mmoja wakashinda miwili. Si umenielewa kwa makini? Na wao pili wenyewe walioshinda kwa sababu ya mipango. Wakaenda na kalkuleta kule. Sasa unakumbuka na kocha katimuliwa baada ya pale. Wanatuletea uhuni wa kujuana hapa. Leo kocha huyo yuko wapi? Yuko Azam. Sasa nikwambie tu, timu tatu zilizokuwa makundi hizi zote zijipange kuumia. Huyu wa klabu bingwa atashenyetwa na hao waliokuwa shirikisho kwa sababu ni wapya wanakaribishwa kule jandoni. Lazima washenyetwe. Yaani lazima. Tunza maneno yangu.
Turudi kwenye mchezo wenu wa hii leo ambao mnacheza na Nsingizini Hotspurs. Wanasema kwamba moja kati ya vitu ambavyo mashabiki wa Simba wanatamani kuviona ni Bajaber katika mchezo wa hii leo. Wewe ni miongoni mwa hao ambaye mnapenda kumuona Bajaber leo?
So mimi tu, kwa mwana Simba yoyote ambaye anajua mchezaji kasajiliwa kwa gharama kubwa, anahitaji kwenda kupiga pira, pira tatu, pira vipuli. Lazima muone Bajaber akipiga pira tatu, pira vipuli. Hakuna somtaka. Kwa hiyo kama tayari yuko fiti, watu wekee Benjamin Mkapa. Kama ulimuona Nangu kacheza kule away na kafunga kwa mara ya kwanza kwenye mechi ya kimataifa kapangwa na kafunga.
Mumuone.
Wewe utashangaa kumuona Bajaber mwamba ambaye anasajiliwa anasema hajalala usiku kucha. Maana yake anatamani na yeye aje kutengeneza rekodi yake. Sawa? Kila mtu anatamani. Mimi mwenyewe leo nataka nimuone Semfuko.
Semfuko
Naye apangwe naye. Akiwasha.
anavyokichafua.
Wewe Simba ugali moto mboga moto. Naambiwa huyo Jean Charles huyo ambaye anaonekana akimbii. Kilomita 1 anakimbia kwa dakika 11 tu. Kilomita hii moja anakimbia ndani ya dakika 11 akashafika. Unafanya masiara. Yaani kama ukimbii Simba unaenda kukaa jukwani, sio mbao ndefu. Jukwani kabisa unashangaa kama kina mzinzi wako jukwani.
Kwa hiyo Mnandi yupi huyo?
Kama yule mcheza singeli naye yuko jukwani huko. Msuka nywele yule walomsajili kwa mbwembwe.
Wanasema wamewatekea Simba, wamemteka kwa Simba. Sasa hivi yuko jukwaani kule kama MC kazi yake kule anachukua takwimu anaandika juu.
Konti hao.
Eti mnasema mmesajili mchezaji. Nyuma mwiko mwaka huu shida so makocha. Shida engineer kaenda kusajili vijola.
Vijola.
Hamna wachezaji mule vile vijola. Hasa jana bila Pacome kulikuwa na matokeo.
Hakuna.
Wewe sema mwenyewe, tuseme tu ukweli.
Hakuna.
Bila Pacome na Max ambaye ndio wamejituma kwenye goli lile la pili. Kulikuwa na matokeo?
Kulikuwa hakuna.
Si ilikuwa tayari? Umeona bwana? Kwa hiyo maana nyuma mwiko hakuna walichokisajili. Zaidi wameenda wameua timu. Sasa huyu jamaa ndo anatumia nguvu kubwa. Hiyo nguvu anaitumia itafika mapindi atachoka tu.
Nani huyo?
Yaani atafika sehemu akiwa hoi sana.
Yupi?
Huyo mlinzi wa vilabu Afrika.
Mlinzi.
Atakuwa hoi sana. Unajua katumia nguvu kubwa.
Atachoka sana.
Atachoka sana msimu huu.
Kwa sababu
Hii nguvu anayotumia hii. Kwani unafikiri alipenda mashabiki waingizwe bure? Lakini katumia nguvu hii, anajua kwenda kuficha aibu yake. Sawa? Hii kuficha aibu yake, lakini aibu yake itajulikana kwenye makundi.
Ipo siku.
Ingekuwa makundi ya vikoba angefanikiwa. Kwa sababu hela za kwenda kupeleka vikoba wanazo. Lakini makundi ya mpira Champions League hawatoboi.
Hawatoboi.
Wataishia tena hapa. Target yake kwenye mkutano sasa alisema makundi. Si ndio hiyo ashaingia?
Ndio.
Si ndio maana akasherehekea jana? Hii ndio mara yake ya mwisho kusherehekea. Maana akasema wasimjaji. Akitolewa hapa kwenye mkutano alishasema target yetu ni makundi. Tukitolewa tusilalamike. Robo finali ni bonus. Kwenda nusu ni bonus. Lakini timu hii kwenda nusu ni never. Sababu toka ianzishwe mpaka leo ishachukua ubingwa mara 32 hapa, mara 31. Washawahi kufika nusu finali Champions League.
Hajawahi.
Sasa watafika na nini? Labda mtu awabebe awapeleke kule juu. Sio kwa uwezo wao.
Mnandi la mwisho leo unaona magoli mangapi?
Leo hamna kwa sababu vipuli kule hajashangilia goli tatu. Leo naziona kuanzia 6 na kuendelea kwa sababu leo ni namba 6 kama ilivyo. Leo tarehe 26. Na Simba hapo ukiona kwenye logo yetu hapa simuona wameandika hapo. Unaiona hii?
Iko wapi hiyo?
Hii hapa. Hii hapa 36.
36 hii.
Umeiona hii?
Kwenye hiyo 6 sasa. 36.
1936. Maana leo ni namba 6, ni namba inayogawanyika kwa 2, inagawanyika kwa 3. Lakini jana ilikuwa namba tasa haigawanyiki. Sawa? Na jana tuliona pale 2 1, lakini moja imefutwa. Jana ni namba ambayo ilikuwa haigawanyiki. Lakini leo namba yetu sasa inagawanyika. Kwa hiyo inawezekana hii namba 6 leo ikaenda kambani.
Nani na nani kushinda magoli?
Magoli mimi sio mfalme njozi. Mimi hata Master Matatu mwenyewe akikaa pale katikati goli linaingia.
Utabiri wako tu.
Utabiri wangu naweza nikakwambia, lakini mwisho wa siku nikaenda tofauti kwa sababu wachezaji wangu wote mimi nawaamini. Mechi ya kule kaanza kufungua akaunti ya mabao beki. Kwa hiyo na leo inawezekana akaanza kufungua akaunti ya mabao golikipa. Yote inawezekana. Kwa hiyo naweza nikatabiri, lakini leo akaunti ya mabao ikaanza kufunguliwa na golikipa.
Yote? Yote inawezekana.
Yote inawezekana. Kwa hiyo mimi binafsi siwezi kutabiri fulani anaenda kambani, fulani anaenda kambani. Mimi baada ya mechi ndo nitaenda kusifia walioenda kuweka mpira kambani.
Shukrani sana.
Asante sana.